Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine tena au ni wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana updates au kwa ajili ya kupeana zile habari ambazo zinazidi kujiri na kushika kasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya habari kubwa hii leo ambayo inaenda kukupa ni kati ya Engineer Hersi Said na Mo Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba Sport Club. Kipi ambacho kinaendelea juu yao? Mgogoro gani ambao unaendelea hivi sasa? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa zaidi na zaidi juu ya taarifa hii kati ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni rais wa vilabu barani Afrika dhidi ya Mo Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba Sport Club. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe hapa chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu, au sio bwana? Nikushukuru kwa sababu wewe umeamua kuichagua njia sahihi ya kupata habari au updates ambazo zina ukweli ndani yake, ambazo hazina chenga chenga kweli kweli. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi au kwa kuichagua BeaTV, au sio bwana? Bwana, rais wa Young Africans dhidi ya Mo Dewji. Upi mgogoro ambao unaendelea mpaka hivi sasa? Ipi taarifa ambayo inaendelea mpaka hivi sasa juu ya mabosi hao au juu ya miamba hiyo, moja akiwa ni upande wa Simba, mwingine akiwa ni upande wa Young Africans ambaye Mo Dewji ni bosi wa klabu ya Simba Sport Club. Yapi mafanikio au kipi ambacho kinawafanya Simba Sport Club waendelee kufanikiwa katika msimu wa 2024-2025? Upi mgogoro ambao umeibuka juu ya vilabu hivi viwili kati ya Simba dhidi ya Young Africans? Kama tunavyojua kwamba Simba Sport Club msimu huu ameonekana kufanya vizuri kweli kweli, lakini pia moja ya taarifa ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba anaonewa, Simba ni kwamba anasaidiwa na marefari sasa uwanjani, yani ana favor sana na marefari uwanjani, lakini pia Young Africans ni kama ananyonywa hivi. Moja habari ambayo imezua sintofahamu sana kwenye mitandao ya kijamii. Engineer Hersi amejaribu kujibu mapigo kweli kweli, lakini pia wananchi nao wameamua kujibu mapigo kweli kweli juu ya taarifa hii ambayo inazidi kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, utaelewa juu ya taarifa hii ambayo inazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kabla yote ni kwamba baada ya Young Africans kuondolewa kwenye hatua ya makundi, hatua ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye hatua ya makundi, viongozi wa Simba walionekana kufurahi kweli kweli, walionekana kuwa na furaha bashasha kweli kweli baada ya wananchi Young Africans kuondolewa katika michuano hiyo. Lakini pia inaonekana kwamba Young Africans ana favor, anaonewa sana kila marefari ambao anapangiwa nao, inaonekana kuwa kazia, yani inaonekana kuwa bana na kutokuwa tofauti na Simba wenyewe. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwamba kwenye michezo ya Simba Sport Club kila mchezo ambao Simba wanaenda kucheza, iwe michuano ya ndani au iwe michuano ya kimataifa, ni kwamba Simba wenyewe wana favor sana na marefali, yani kwamba pengine wanaonga marefali au pengine kuna namba fulani hivi marefali wanawafavor Simba Sport Club ili waweze kupata matokeo mazuri, au sio bwana? Na moja ya taarifa kubwa ambayo imeibua utata mkubwa kweli kweli ni kwamba CEO wa bodi ya ligi kuu Almas Kasongo yupo Dubai leo kukutana na Mo Dewji. Taarifa ambayo ilitoka hapo jana ni kwamba katika mwendelezo wa dhambi ya kuhakikisha Simba wanakuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapo jana CEO wa bodi ya ligi kuu Almas Kasongo ameitwa Dubai na mdhamini wa Simba ambaye anaitwa Mo Dewji. Ajenda ya kikao hiki au kikao hicho ni kuweka mikakati jinsi ya kuibeba Simba kwenye mechi zake kama walivyofanya katika mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League. Orodha kamili ya waamuzi watakaochezesha mechi za Simba itawasilishwa mezani kwa tajiri na marefa wote watalipwa, kitu ambacho ni moja ya taarifa ambayo imeweza kuzua mgogoro kweli kweli hapo jana. Lakini pia kwamba serikali kwamba Young Africans au mashabiki wa Young Africans wameweza kulalamika kwamba serikali ina mkono mrefu na inaweza kufuatilia taarifa hizi au taarifa za Almas Kasongo kama ni kweli yupo Dubai. Moja ya taarifa ambayo imeweza kuzua taharuki kweli kweli kwamba Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi kuu katika bodi ya ligi kuu yani TFF ambaye anasimamia masuala mazima ya kimichezo, ni kwamba aliitwa hapo jana na bosi wa klabu ya Simba Sport Club huko Dubai kwa ajili ya kuweka mkakati mzuri kweli kweli ili marefa ambao watakuwa wanachezesha game waweze kuwasilishwa mezani kwa Mo Dewji ili waweze kuongwa pengine kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwamba waweze kupewa chochote ili kila wanapochezesha mechi yoyote dhidi ya Simba waweze kuwa favor Simba. Ina lengo kubwa ni kuhakikisha wanabeba utaji la ligi kuu msimu huu 2024-25. Lakini wananchi sio kinyonge, wananchi hawajaamua kukaa kimya kweli kweli. Wananchi wameamua kuibua mzozo huo kwamba jambo hili sio haki, kwa sababu ligi yetu ya NBC Premier League imezidi kuendelea kweli kweli kwa kasi. Sasa mpaka hivi sasa NBC Premier League ni nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hivyo kwa jambo hili ambalo linafanyika sio kweli, hivyo serikali iingilie kati juu ya swala hili ili waweze kupatiwa adhabu, kwa sababu ni kinyume na sheria na jambo sio zuri kweli kweli. Hizo ni juhudi za Mo Dewji ambazo anazidi kuzifanya ili kuhakikisha Simba anabeba taji la ligi kuu msimu wa 2024-25. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, taarifa ambayo imeweza kuzua mzozo kweli kweli, kuzua taharuki sasa kwenye mitandao ya kijamii juu ya viongozi wa bodi ya ligi kuu kuhusishwa kuongwa na bosi wa klabu ya Simba Sport Club. Kama na mara ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ila hapa chini, lakini pia kubonyeza na makengele uweze kujiunga nasi.